Asante asubuhi ya leo Baba, maana ni wewe tu wa ajabu, my God, unastahili kuinuliwa. Inua sauti yako kwa Bwana, muinulie Bwana mikono zako asubuhi ya leo. Wacha tukatangaza kwamba Baba, kando na wewe hatujaona. Wewe ni wa ajabu, unastahili kuinuliwa juu zaidi Baba. Wewe umeinuliwa juu, juu ya magonjwa yote Baba, umeinuliwa juu, juu ya nguvu zote na utawala wote Bwana. Wacha tumwambie Baba, uko juu, wewe uko juu Jehova, uko juu, uko juu ya ufahamu wote Jehova, uko juu ya hekima zote my Father. Unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyatenda. Kori mama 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 umeleta faraja Baba wa mbinguni ambayo mwanadamu hawezi kukaleta. Tunakuinua asubuhi ya leo, tunakupa sifa Baba. Hakuna aliye na uwezo kama wako, hakuna aliye na nguvu kama zako Jehova. Wewe haulinganishwi, wewe haulinganishwi Jehova, wewe haulinganishwi. Ambia Baba, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine Bwana, hautafananishwa na kitu kingine Jehova. Hata kwa wale watakaokuja Jehova Jireh, hautawahi patikana hata mmoja wa kufananishwa nawe katika jina la Yesu. Popote pale ulipo, inua sauti yako kwa Bwana. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, Tumpigie Bwana Yesu makofi, tumpe ibada ya sifa, tushangilie Yesu kwa makofi. Yeah. Inua, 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 peperusha mikono yako. Yeah. Alpha, Omega, take you, Lord. Alpha, Omega, you are worthy of my praises today. Alpha, Omega, you are worthy of my praises today.
Alpha, Omega, you are worthy of my praises today.
Mwanzo na mwisho, wastahili sifa zetu leo.
Mwanzo na mwisho, wastahili sifa zetu leo.
Baba pokea,
Pokea sifa Bwana,
Baba pokea,
pokea sifa Bwana. Sifa heshima ni zako leo, pokea sifa
Baba pokea,
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana.
Baba pokea, Sifa heshima,
Sifa heshima ni zako leo, pokea sifa Bwana.
Shangwe na vigelegele. Inua mikono yako. Yeah. Tokuruka, turukie Yesu, tumpe ibada ya sifa. Yeah. Pokea sifa Bwana,
Pokea sifa Bwana, sifa heshima ni zako leo, pokea sifa Bwana,
Baba pokea,
pokea sifa Bwana,
Baba pokea,
pokea sifa Bwana.
Sifa heshima,
Sifa heshima ni zako, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana.
Yeah. Baba pokea, Baba pokea, Sifa heshima,
Sifa heshima ni zako leo,
pokea sifa. Shangwe na vigelegele, turukie Yesu, turuke, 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 turuke. Yeah. He picked me up when I am down. He picks me back when I lose my way. He picks me up when I am down. He picks me up
when I lose my way.
He picks me up when I am down. He brings me back when I lose my way.
He picks me up when I am down.
Yeah. He brings me back Oh, I have a reason to praise my God.
when I lose my way. I have a reason to praise my God.
I have a reason to praise my God. I have a reason to praise I have to praise my God.
my God. A reason
I have a reason to praise Tushangilie Yesu kwa shangwe na vigelegele.
my God.
Yeah. Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu mimi naburudika.
Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika.
Oh, nimo ndani ya Yesu mimi nafurahia, nimo ndani ya Yesu mimi naburudika.
Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika.
Ndani ya Yesu. Oh, nimo ndani ya Yesu nalukaluka, nimo ndani ya Yesu mimi naburudika.
Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika.
Oh, nimo ndani ya Yesu mimi najazwa
Nimo ndani ya Yesu, naburudika. Nimo ndani ya Yesu, naburudika.
Nimo ndani ya Yesu, mimi najazwa na Roho. Nimo ndani ya Yesu, mimi naburudika.
Nimo ndani ya Yesu, naburudika. Nimo ndani ya Yesu, naburudika.
Twende hivi. Yeah. Yeah. Pokea, pokea, pokea Baba. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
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 E Baba, tumekusifu, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, oh, e Baba, e Baba, oh, e Baba, e Baba, oh, e Baba.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
Ewe Ngai, we Ngai, we Ngai amũkĩra ũgoci.
We Ngai, we Ngai, we Ngai amũkĩra ũgoci.
We Ngai, we Ngai, we Ngai amũkĩra ũgoci.
We Ngai, we Ngai, we Ngai amũkĩra ũgoci.
Ewe Ngai, ewe Ngai, ewe Ngai, ewe Ngai, ewe Ngai, ewe Ngai. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yeah. Tucheze, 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 cheza, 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 cheza. Tuimbe kigosho sasa, tucheze. Haya, ya, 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 ya. Yesu agĩũka ũmũthĩ. Shangilia Yesu. Eni Jesu agĩũka ũmũthĩ ndĩmuone agĩũka. Gatũndorete na kũrĩa arĩ, ndeng'erete gacaũ ngiugagĩrĩria. Eni Jesu agĩũka ũmũthĩ ndĩmuone agĩũka. Ndaruta iratũ ndorete na kũrĩa arĩ, ndeng'erete gacaũ ngiugagĩrĩria. Eni ndĩmwĩre Jesu witũ. Eni ndĩmwĩre Jesu witũ. Peperusha mikono yako kwa hewa. Haya, twende. Eni gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ arutwo ake arĩa magiragia ahutio matikonwo, koguo ngakorwo ndĩna wĩyathi wothe kũhutahutia Jesu na kwaria nake. Gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ arutwo ake giragia ahutio matikonwo, koguo ngakorwo ndĩna wĩyathi wothe. Ĩni ndĩmwĩre Jesu witũ. Ĩni ndĩmwĩre Jesu witũ. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Cheza, cheza, cheza. Tuteremke, teremka, cheza. Twende. Ye, ye. Shuka, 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 shuka. Shuka chini kwa ajili ya Yesu. Tupande, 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 tupande.
Amen.
Amen. Ninawashukuru sana kwa sababu ya kuhudhuria ibada ya siku ya leo. Ambao wako nyumbani, tunashukuru Bwana kwa sababu ya kuwaweka mkiwa wazima na mkiwa umebarikiwa na neema na baraka ya Bwana. So hapa ni kanisa la Pefa la mji wa Narumoru ambao uko katika kaunti ya Nyeri, na tunashukuru Bwana kwa sababu hata wakati huu ambapo tunaona kwamba mambo hayajaenda vizuri kama vile tulivyotarajia, ningependa niseme ya kwamba Mungu bado ni Mungu, hajabadilika. Yeye ndiye jana, leo na hata milele. Kwa hivyo watazamaji wetu popote ambapo mnatutazama, tunaamini ya kwamba Mungu amewaweka na ataendelea kuwalinda na atawaficha mahali adui hawezi kuwapata. Hii kitu na hii upepo ya ugonjwa itapita, lakini Bwana atahakikisha kwamba wewe uko hai na uko uzimani katika jina la Yesu. Nataka tuombe ili tukaweze kulisikiliza neno la Bwana asubuhi ya leo, na ninajua ya kwamba Mungu ataweza kutubariki katika jina la Yesu. Unaweza waita rafiki zako wale ambao wako nyumbani, wajulishe ya kwamba kuna ibada ambayo inaendelea. You can share it, you can like it, and the Lord is going to bless us. Wacha tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako. Wewe ni Mungu usiyebadilika. Wewe ni Mungu jana, leo na hata milele. Tunakushukuru kwa sababu ya kipindi hiki Bwana ambacho tunapitia kama taifa, kipindi ambacho ni kigumu, kigumu kiafya, ni gumu sana Bwana, hata kiuchumi, na ni gumu kwa watu wengi Bwana. Siku ya leo Bwana, katika jina la Yesu tunaomba ya kwamba ukaweze kukumbuka taifa letu la Kenya, ukaweze kukumbuka dunia Jehova Mungu, ukaweze kukumbuka kanisa lako wakati kama huu, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba ya kwamba Bwana utanyosha mkono wako, utaleta mabadiliko wewe Bwana, katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba Bwana ukawafariji waliovunjika mioyo, ukaweze kuwatia moyo Bwana walioinama, katika jina la Yesu. Tunakupokeza shukrani na sifa zetu kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen, amen. Wewe mtazamaji wetu ambaye uko nyumbani, asubuhi ya leo ningependa nikuletee neno la Bwana, na kipindi hiki ambacho ni baada ya siku kama 50 baada ya kusherehekea Pasaka, ni vizuri tufahamu ya kwamba ndio wakati ambao Yesu alisema ya kwamba ataachilia kipawa na ahadi ya Baba ambayo ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo siku ya leo ninataka nizungumzie kuhusu kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Na nataka nilete neno la Bwana kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu. Unaweza fungua Biblia yako kitabu cha Luka Mtakatifu 24. Luka Mtakatifu mlango nataka kusoma wa 24 na mstari wake wa 49. Luka Mtakatifu 24 mstari wa 49, Biblia inasema namna hii: And behold, I send the promise of my Father upon you, but tarry ye in the city of Jerusalem until you be endued with power from on high. Wakati Yesu alikaribia kupaa mbinguni, alizungumzia wanafunzi wake akawaambia ya kwamba wasikaweze kutoka katika mji wa Yerusalemu. Akawaambia watulie pale, wakae wamngojee mpaka wakati watakapojazwa na nguvu za Bwana. Siku ya leo kama Mkristo, kama mtu aliyemwamini Mungu, nataka nikujulishe ya kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Roho Mtakatifu. Na Yesu alisema ya kwamba kuna ahadi iliyopeanwa na Baba ya kwamba yeye atakapotoka duniani hata waacha watoto wake kama mayatima. Akaambia wanafunzi wake ya kwamba mngojee katika mji wa Yerusalemu mpaka wakati mtakapojazwa na nguvu. Kwa sababu gani Yesu alisema ya kwamba wakae, wangojee, watulie? Hata kama wangeona ya kwamba ni vizuri kuharakisha kuenda katika mission zingine, akawaambia hapana, ni vizuri mngojee katika mji wa Yerusalemu mpaka mtakapojazwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini alisema Roho Mtakatifu akaweza kuwajaza? This is Why today nataka nizungumzie kuhusu the work of the Holy Spirit in the life of a believer. So sikiliza nikwambie kwa nini Roho Mtakatifu anahitaji kuwepo katika maisha ya kila Mkristo. Leo ninataka nizungumzie, najua siwezi maliza ni kama 10, lakini nitazungumzia machache. Haya mengine tutaendelea baadaye. Nitazungumzia kuhusu kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. So jambo la kwanza ninataka niseme ya kwamba he is a helper who teaches and reminds. Yaani yeye ni msaidizi anayefundisha na pia kukumbusha. Wacha tutazame maandiko kidogo katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 26. Yohana. So enenda katika Biblia yako kitabu cha Yohana 14. Yohana 14:26. Hivi ndivyo Biblia inasema. But the Comforter, which is the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things and bring all things to your remembrance, whatsoever I have told you. Ni nini hii tunasema? Kazi ya Roho Mtakatifu ni kusaidia na kufundisha na pia kukumbusha. Kila mtu ambaye amempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wake, kuna mambo mengi sana ambayo tunahitaji tufundishwe na tuweze kuyaelewa. Lakini sababu moja ambayo watu wengine wanachanganyikiwa katika maisha ya kiroho na maisha ya Ukristo ni kwa sababu hawana Roho Mtakatifu ambaye kazi yake ni kusaidia, kufundisha na pia kukumbusha. Wacha nikuelezee Mkristo na mtu ambaye ni wa Mungu siku ya leo. Wakati unapotazama maisha yako ya kiroho, uko na shida ya kusahau sahau na mambo ambayo yanahitajika na muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Wacha nikwambie, kasoro iko katika relationship yako na Roho Mtakatifu. Maombi yako siku ya leo ukiwa nyumbani ni ya kwamba ukaweze kumuomba Bwana akurejeshee Roho Mtakatifu katika maisha yako, ili maisha ya kusahau sahau, kusahau nini? Kusahau kuomba, kusahau nini? Kusahau hata kusoma neno la Bwana, hata kusahau ya kwamba leo ni siku ya Sabato, siku ambayo tunaabudu. Na wacha nikuelezee, hata kama kuna ugonjwa wa COVID, that is not a reason to forget that this is a Sabbath day. My prayer for you, my friend, ni ya kwamba God will send to you the Holy Spirit. Atakuletea kukumbuka mambo yaliyofundishwa na neno la Bwana. Number 2, he convicts the world of sin. Wacha nirudie mara tena. Yeye ndiye huhimiza dunia kuhusu dhambi zao. Ni ngumu sana wakati unapohubiria watu. Unaona wakati mwingine unawaletea neno la Bwana, lakini unaona kana kwamba hilo neno haliwaguzi. Wacha nikwambie, kazi yetu ni kuhubiri neno, lakini kazi ya Roho Mtakatifu ni kuhakikisha kwamba wakati neno linahubiriwa kwa watu, ya kwamba anawafanya wakumbuke ya kwamba wako na dhambi katika maisha yao. Wacha tusome hilo neno katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 7. Yohana 16 mstari wa 7. Hivi ndivyo Biblia inasema. Nevertheless I tell you, it is important for you that I go away. For if I go not away, the Comforter will not come to you. But if I depart, I will send him to you. And when he is come, he will reprove the world of sin, righteousness, and judgment. Kila wakati tunapoenda kuwahubiria watu habari njema, ni vizuri uhakikishe ya kwamba hauendi peke yako, umemuhusisha Roho Mtakatifu, maana kazi yako ni kuhubiri na kazi ya Roho Mtakatifu ni kufanya hilo neno ambalo umelihubiri liweze kupenya katika mioyo ya watu. Kwa hivyo kazi ya Roho Mtakatifu katika kanisa siku hii ya leo ni kuhakikisha ya kwamba wakati tunapohubiri neno la Bwana, hilo neno linakuwa na effect na inakuwa na manufaa katika maisha ya watu tunaowahubiria. Namba 3, he dwells and fills the believers. Yeye anaishi ndani na pia kuwajaza watu ambao wanamwamini Bwana. He fills and dwells in the believer. Wacha tuangalie ninapohubiri kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:16. Wakorintho wa kwanza 16. Hivi ndivyo Bible inasema. Know ye not that you are the temple of God and that the Spirit of God dwells in you? Sikiliza. Wakati mtu amempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wake, ni vizuri ujue ya kwamba mwili wako unabadilika, unafanyika hekalu la Bwana. Na wakati mwili wako unafanyika hekalu la Bwana, ujue ya kwamba ndani ya hekalu kuna mtu mmoja ambaye Mungu amemtia pale aishi, naye ni Roho Mtakatifu. Wacha nizungumze niseme hivi. Mara nyingi watu wanasema ya kwamba watu wameokoka mioyo, hawajaokoka mwili. Leo nimekuja nikwambie ya kwamba hata mwili wako ni hekalu la Bwana ambapo Roho Mtakatifu anaishi. Don't give excuses. Uanze kutumia mwili wako kutenda dhambi, useme ya kwamba ni roho imeokoka, mwili haujaokoka. Leo nakujulisha kama vile neno la Bwana linasema ya kwamba mwili wako umefanyika hekalu la Bwana, naye Roho Mtakatifu anaishi pale. So wakati Yesu alipoahidi ya kwamba Roho Mtakatifu atakuja, atakuja hata kaa hewani, atakuja na akae ndani ya mwili wa Mkristo ambaye ni hekalu la Bwana. Usitumie mwili wako vibaya, kwa sababu hiyo ni hekalu ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Number 4, kazi ya Roho Mtakatifu. He is a source of revelation, wisdom and power. Narudia, yeye ndiyo chanzo ya ufunuo, hekima na nguvu za Bwana. Mkristo yeyote ambaye hana Roho Mtakatifu anakuwa na shida ya ufunuo, yaani mambo yote yeye anaichukulia juu juu, lakini kazi ya Roho Mtakatifu ni kuhakikisha ya kwamba we live a life of revelation, we live a life of wisdom, and we live a life of power. What do I mean today? The Bible says in the book of 1 Corinthians chapter 2, check it. 1 Corinthians chapter 2. 1 Corinthians chapter 2, verses 10 and 11. But God has revealed them to us by his Spirit. For the Spirit searches all things, yeah, the deep things of God. Verses 11. For what man knows the things of man, save the spirit of man which is in him? Even so, the things of God knoweth no man, but the Spirit of God. Sikiliza Mkristo, mambo ya Mungu yanajulikana tu na Roho. Ili sisi tukaweza kuyajua mambo ya Mungu, lazima tuwe na Roho mwenye hutafuta mambo ya Mungu ya ndani, anatujulisha. Wacha niseme, na hii ni ukweli kabisa. Wakati unaishi maisha bila Roho Mtakatifu katika maisha yako, wewe unaishi maisha yasiyo na ufunuo. Kuna mambo mengi sana yanaendelea duniani na wewe haujafahamu, kwa sababu it is only the Spirit of God who has the power to search the deep things of God and bring the revelation of them to us. Listen to me. It is the desire of every Christian to have the Spirit of God in you. Why? Because you also live a life of power. Life of power. Yesu alisemaje mahali tulianza katika kitabu cha Yohana, cha Luka? Alisema ya kwamba msitoke Yerusalemu mpaka mtakapojazwa na nguvu kutoka mbinguni. Holy Spirit of God is also a representation of God's power. Living without the Spirit is living without power. What do I say today? It is the desire of you as a Christian to desire to live a life filled with God's power. Desire to live a life that is filled with the power of God. Number 5, he gives spiritual gifts to believers. He gives, yeye hupeana vipawa ama zile tunaita karama. Yeye ndiye hupeana karama za Mungu kwa Wakristo. Wakati unaishi maisha unasema kwamba haufahamu kipawa chako, haufahamu mwito wako, haufahamu ni nini Mungu ametia ndani yako. Wacha nikwambie, ni wakati uombe Bwana akujaze Roho Mtakatifu, maana wakati utakapopokea Roho Mtakatifu katika maisha yako, atakuletea hata vipawa vya Mungu katika maisha yako. Nataka tuangalie hiyo katika kitabu cha Wakorintho hiyo ya wa kwanza 12. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 7. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 7. Inasema, Kwa Kiingereza, but the manifestation of the Spirit is given to every man to profit withal. For to one is given the spirit of wisdom, to another the spirit of knowledge by the same Spirit, to another by the same Spirit faith, and to another gifts of healing by the same Spirit. 10. To another the working of miracles, to another prophecy, to another discerning of spirits, to another diverse kinds of tongues, to another the interpretation of tongues. Ni nini ninasema siku hii ya leo? Ya kwamba Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, yeye ndiye hukuletea na hukujulisha na hukufahamisha vipawa vya Roho katika maisha yako. Kuna karama ambazo haujatambua. Wengine wetu tunazo lakini haujazifahamu. They will be activated by the Spirit of God when he is in your life. Nini nataka nikujulishe siku hii ya leo? Wacha kupingana na wale wanaonena na lugha. Maana kunena na lugha ni karama inayopeanwa na Roho Mtakatifu wakati anajaza mtu. Usiongee kuhusu wale ambao wanatenda miujiza, kwa sababu kutenda miujiza ni kipawa kinachopeanwa kwa Wakristo na kwa kanisa na Roho Mtakatifu. Wacha nikujulishe siku ya leo, kama umeishi maisha bila Roho Mtakatifu, ni maisha ambayo ni magumu sana. Maombi yangu kama mchungaji siku ya leo nikujulishe ya kwamba baada ya Yesu kukufa na kupaa mbinguni, alisema mgojee katika mji wa Yerusalemu mpaka mkaweze kujazwa na Roho Mtakatifu. My point today is every Christian shall and is supposed to be filled with the Holy Spirit, because when you live without the Holy Spirit, you live a very difficult life. Wacha nimalizie kwa kusema namna hii, na ni ukweli. Wakati hauna Roho Mtakatifu katika maisha yako, unakuwa na mambo ya kukwaswa kwasa na vitu vidogo vidogo. Ukianza kuona ya kwamba kuna vikwazo vikwazo, unaanza kuona katika kuna mambo haushindi haraka. Ukikasirika unakaa sana katika hasira. Wacha nikujulishe siku ya leo, unahitaji Roho Mtakatifu katika maisha yako. Wacha nimalizie kwa kusema namna hii. Wakati siku ya Pentecost ilifika katika kitabu cha Acts chapter 2, maandiko inasema walikuwa wote wanafunzi wamejifungia katika nyumba fulani. Lakini maandiko inasema wakati wa Roho Mtakatifu ilifika, wakati afike akuje, maandiko inasema ya kwamba aliingia kama upepo mkubwa sana, akaingia like a mighty rushing wind. Na maandiko inasema hata wale walikuwa na waoga, wale walikuwa wametetemeka, wale waliokuwa wameshtushwa na kifo cha Yesu, maandiko inasema wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakanena na lugha mpaka wakaweza kutoka wakahubiri kwa ujasiri. The life of a believer must be a life filled with the Holy Spirit of God. Wakati huo mwingine tutazungumzia kuhusu the extensive work of the Holy Spirit in the life of a believer. Maybe siku ya leo unaishi katika maisha ya dhambi dhambi. Hautambui wakati uko nje, hautambui wakati uko ndani. Ni kwa sababu ndani yako hauna Roho Mtakatifu. Unahitaji ya kujaza siku ya leo katika jina la Yesu. Kwa hivyo ukiwa pale nyumbani unapotazama ujumbe huu na kuuliza kwa jina la Yesu, chunguza maisha yako vile umeishi. Kama umekuwa ukiishi maisha ya kukwaswa kwaswa, kama umeishi maisha ya kutenda dhambi, nataka nikujulishe unahitaji kugojea Roho Mtakatifu akujaze na maisha yako yakaweza kubadilika katika jina la Yesu. Na kwa sababu maandiko inasema kwamba Roho Mtakatifu convict the world of sin, righteousness and judgment. I have a prayer for you today. Ukiwa pale nyumbani, kama hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, unahitaji Roho Mtakatifu akufanyie conviction of your sin. Mara nyingine tunahubiria watu wanasema mimi sina dhambi. Ni kwa sababu gani? Roho Mtakatifu hajaleta conviction katika maisha yake. Leo ninaomba kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu alete conviction katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo, ili ukaweze kumpokea Bwana na kama Mwokozi wa maisha yako, na Mungu ataweza kukubariki. Kwa hivyo kama leo umesikia ujumbe huu na ungependa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, na kuuliza leo ukaweza kurudia ombi hili nyuma yangu, na ninajua kwamba Bwana ataweza kukubariki. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi. Roho Mtakatifu amenijulisha kuhusu dhambi yangu. Naomba leo uniokoe na unikomboe.
Kwa jina la Yesu. Kutoka leo mimi ni mwana wa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeokoka. Amen. Amen. Kama umeomba pamoja nasi ombi hilo, unaweza tafuta kanisa nzuri mahali ambapo neno la Bwana linahubiriwa na mahali ambapo maisha yako ya Ukristo itaweza kulelewa na kutunzwa, na Bwana atakubariki na kukutendea mazuri. Wale wengine wote wa Kristo waliompokea Bwana, na pengine unaishi maisha bila nguvu za Bwana, unaishi maisha ya kusahau maombi, unaishi maisha ya kusukumwa kusoma neno la Bwana, unaishi maisha ya kusukumwa kwenda katika nyumba ya Bwana. Unahitaji kipawa cha Roho Mtakatifu katika maisha yako. Wacha tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya kila Mkristo ambaye amesikiliza ujumbe huu. Na waombea Bwana ya kwamba uachilie Roho Mtakatifu katika maisha yao. Hata wakati huu wa COVID-19, ewe Bwana, Roho Mtakatifu bado anafanya kazi yake katika maisha ya Wakristo. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ya kwamba maisha yetu itahuishwa upya. Ninaomba ya kwamba maisha yetu Bwana itajazwa nguvu. Naomba ya kwamba maisha yetu itajawa na revelation. Ninaomba ya kwamba maisha yetu Bwana itajawa Bwana na hata hekima ya Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu anaiachilia katika maisha yetu kwa uweza Bwana wa jina la Yesu. Ninaomba Bwana kwa ajili ya yule mtazamaji wetu leo katika jina la Yesu, wacha maisha yake yawe na tamaa ya kupokea nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Bwana, tunakushukuru na tunakuinua, maana tunaamini haya yote tukiomba kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, tunaomba na kuamini. Amen and amen. Mungu akubariki sana mtazamaji wetu. Unaweza kufuata ujumbe hizi kupitia kwa our social media channels. Unaweza tafuta PEFA Church Narumoru katika Facebook, na pia unaweza tafuta PEFA Church Narumoru katika YouTube, na unaweza kubarikiwa. Na kama ujumbe huu umeweza kukubariki, unaweza kutuma sadaka yako katika namba ambazo unaziona, naye Bwana wa uzima ataweza kukubariki. Tunakupenda sana, tunaendelea kukuombea. Wacha wakati huu na mwaka huu uweze kujazwa na Roho Mtakatifu, na Mungu atakubariki. Mungu akubariki sana na kutenda mazuri.